Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for those who are always tuning in to my YouTube channel. Those are the loyal families. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. If you know that you are new here, this is your first time to come across my channel, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified na utakuja watch. And so guys, mambo inaendelea kuchemka na kulingana na venye mambo inachemka, nitasema that ni Mungu. Mungu ndiye ameanza kazi yake. Mungu ameanza kupigania Dave na akiwa na hasira. Sababu what is happening, watu wanaweza fikiria ni ushindi wanatafuta, lakini ni failure yao. Guys, nikiangalia huyu mfalme, mfalme hata nilisikia jina lake anaitwa Basia. I have somebody mwenye alikuja akaniambia huyu Basia hata si wa Malindi, ametoka place inaitwa Fanga na ameoa msichana wa Kiarabu. Ya, ameoa msichana wa Kiarabu na huyo dem akaniambia anamjua vizuri sana. Na that is not the point. The point is, saizi mfalme ameinuka na kuwa Senior Dave aliua bibi yake, aliua girlfriend yake na akamuacha na watoto, na anasema kuwa yeye ana shida na Senior Dave, amemsamehea yale yote, na ndio uone hawa watu wako kimoja na OCS. Anasema amesamehea Senior Dave sababu ya kuua the girlfriend ama ni bibi na akamuacha na watoto, na yeye hana shida na hiyo. Lakini familia ya kwa kina msichana ndio iko na shida na inatamani kupata Senior Dave imumalize ama Senior Dave aozee njera. The same same statement ilitumika jana kwa video ya OCS. OCS akasema mimi sina shida na Senior Dave na niachiliwe arudi Nairobi, but ajue bado atalipia wale ambao aliyeua. Sijui kama mnaona hizi statement ni the same. So OCS akienda Nairobi halipitia kwa mfalme. The same same mfalme ndiye alikuwa amesema hakuna mtu waliuliwa, wote wako sawa. But today anakuja akisema the girlfriend was killed. That means OCS amepitia kwa mfalme akamwambia sasa, nataka utengeneze video utume kwa akina Senior Dave na useme during that mission Senior Dave killed your girlfriend na akakuacha na watoto, na hata ujifanye unalia. Sijui kama mnaona reaction yake ya kilio si kulia, ni ile tu anajaribu atoe machozi but haitoki. So hawa watu wamejaribu kupiga Senior, yani wamejaribu kuinua kila, sijui ni nini, wanajaribu kuinua kila shida, mara ni vivo, mara ni nini, wakashindwa. Wamejaribu juu chini venye wanaweza maliza Senior, but imeshindikana. Wanahangaika tu, wanahangaika huku, wanahangaika kule, yani OCS na alali usiku na mchana akijaribu kutafuta kitu yenye anaweza ekelea Senior Dave. Na the reason as to why anataka kuwekelea Senior Dave ni hataki Senior Dave atoke njela, sababu anajua Senior Dave akitoka kwa rumande atafungwa na maneno yake, atafungwa na hizo videos. Na hapa yule mtu mwenye hatasimama vizuri kitamramba kwa barabara. Hapa yule mtu hata kama kuna mtu guys, hata kama kuna mtu anaweza kuwa alipewa hiyo ongo akachukua, akuwe makini sana, sababu kitamramba. Juu ya vyenye mambo inaenda, Senior Dave anakuja kukuwa mshindi. Before walisema hakuna mtu aliuliwa, sahii wanasema kuna mtu aliuliwa. In that mission kuna mwanamke tuliona mahali? Hakuna. The mission ilikuwa tuna vinyangalika za wanaume na hakuna mtu aliuliwa, but for now kunasemekana the girlfriend, na the girlfriend ya mfalme Ni kale kasichana kalikuwa kana Kenya walikulana live on camera na akakuguzwa na mtu. So wanatafuta tule tumambo twenye wanaweza ekelea Senior Dave. Yani wamehangaika na hawapati. Sijui kama guys mnaona hivyo. Kazi yao ni kuhangaika tu hapa na pale. Yani OCS hana amani hata kidogo. Hata kama ana pretend kukuwa na amani, hana amani hata kidogo. Na sasa huyu mfalme hakuna ati kukiria na kiria ati. Nimeona watu wengine kwa comment section wakisema that huyu mtu anaongea from his own heart. Anaongea ukweli, anaongea ukweli upi? Senior Dave ni mwanamke mgani aliua? Ni kutafuta wanatafuta kila kitu, yani zile zote walikuwa wanaekelea Senior azifanyi. So hawa watu wanajaribu juu chini venye wanaweza mfunga Senior Dave, lakini ni kama imeshindikana, sababu hii timu yote iko pamoja, OCS, Bravo, Charles na huyu sasa mfalme, sababu tunajua mfalme kutoka kitambo amekuwa pande ya Bravo, na tunajua pia akikuja pale na video yake akiita Bravo mara tatu na akasema kuwa familia yake iko kidnapped na Bravo na watoto na wale watu wanateseka pale vibaya sana. That why yeye anakuwa akifanya maovu, lakini juu anataka kurekebika. Anataka kurekebika, anataka familia yake iokolewe. Tena ndiye huyu hapa anasema ameachwa na watoto, bibi aliuliwa na Senior Dave. Sijui kama mnaona venye hawa watu wanajicontradict. Sijui kama mnaona hawa watu mambo inawageuka na Senior Dave ataibuka kukuwa mshindi. And guys, I'm sure even the 550 hiyo nayo sitaacha kuongelelea. Even the 550 ya board, hiyo pesa imekuliwa na hiki kikundi cha akina Bravo, ndio wako na hiyo pesa. So wanasungusha Senior Dave, wanampeleka hapa, wanakuta huko hawana amani, wanampeleka kule, wanakuta huko hakuna amani. Sasa wamesema arudishwe Nairobi. Yaani Mungu anapigania Senior. Mungu anapigania Senior na hakuna kitu atafanya. So guys, let us wait and watch. I love you. We meet to the next video.